Habari yako mahali popote ulipo. Kipindi chetu ni Jifunze Kutoka Kwangu. Jina langu naitwa Paul Kaskil Saidi. Kwenye maisha ni lazima tufike mahali turidhike na kile tulichokuwa nacho, maana kile tulicho nacho ndio cha kwetu. Tumeshuhudia mambo mengi, tumejifunza mambo mengi kwenye maisha, na kulingana na yale tuliyojifunza na yale tuliyopitia na tunayoendelea kupitia, tunakuwa tunajua vitu vingi. Na kulingana na hayo, tunapopata nafasi ni lazima tushare na wapendwa, tushare na watu, ili na wao waweze kuchangia na waweze kusema pia kile wanachofikiria. Tamaa ni mbaya sana. Tamaa ni mbaya. Tukiongelea tamaa ya pesa, tamaa ya wanawake, tamaa ya kila kitu, tamaa ni mbaya. Maana tamaa inapoanza, mtu anaona kile anachokitamani, lakini haoni hasara ya kutamani kile anachokitamani. Ziko hasara nyingi sana za kutamani. Maana mtu anayetamani kitu fulani anaweza akawa ana uwezo wa kile kitu ama asiwe na uwezo. Lakini mara nyingi tamaa inakuja pale mtu kitu kinakuwa upande wa kushoto, kitu kinakuwa hakipo tayari kwa ajili ya kuwa cha kwake, ama hakipo kwenye engo za yeye kukimiliki, ama tuseme kulingana na sababu za kipato hawezi kuafford hicho kitu ama huyo mtu. Lakini tamaa inamuwaka mtu, inamuwaka mtu mpaka anafikia kufanya kitu ambacho matokeo yake hataweza kuyaziba katika miaka 20 au miaka 30 inayokuja mbele. Unajua kuna makosa ambayo tunafanya. Kosa ambalo umelifanya kwa dakika moja linaweza likagharimu maisha yako yote hapa chini ya jua. Na ndiyo maana nataka nionyeshe matokeo ya tamaa. Matokeo ya tamaa, tamaa tunaiona kama tamaa, tunaifurahia kama tamaa, tunafurahi kuwa nayo tamaa, lakini mara nyingi tamaa inatupeleka pabaya. Tamaa inakuwa chanzo cha kuharibu maisha yetu. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni tajiri. Huyo jamaa ana usafiri mzuri, ana nyumba nzuri, ana familia bora, watoto wazuri, mke mzuri, kila kitu anachokihitaji katika maisha kwa namna ya mahitaji ya kawaida, watoto kwenda shule, sijui kubadilisha mboga, chochote kile anachokitaka kilikuwa sio tatizo kwa huyo jamaa. Lakini bahati mbaya huyo jamaa roho ya tamaa ikamwingia. Alikuwa na rafiki yake fulani hivi ambaye walikuwa wanafanya naye business. Mara baada ya siku huyo rafiki yake akamwambia, bwana, mimi nimenunua nyumba mpya. Nimenunua nyumba mpya na nahitaji nikualike uje ili tuweze kuizindua hiyo nyumba. Hiyo nyumba iko mahali fulani, sehemu za kishua, sehemu za kifahari. Nataka twende siku moja twende kuiangalia hiyo nyumba, na amini utapapenda. Akamtumia rafiki yake picha za nyumba yenyewe. Yule rafiki yake baada ya kuona zile picha alisononeka sana moyoni. Alisononeka sana moyoni huku akisema, anajiuliza kwa nini yeye? Kwa nini yeye asinunue nyumba ya pili kama rafiki yake? Kwa nini yeye asiwe na nyumba bora kama ile ya rafiki yake? Kumbuka huku nyuma kwamba huyu anayesema hivyo ni mtu ambaye ana nyumba nzuri, ana gari zuri, ana familia nzuri, ina maana kila kitu safi. Lakini tamaa inamuingia, anasema na yeye anataka kuwa na nyumba kama ile ya rafiki yake. Sasa kuna mdada ambaye alikuwa anapita, mdada huyo akaona gari la huyo jamaa. Yule dada akasimama, akasema lile gari ndilo gari la ndoto katika maisha yangu. Ina maana natamani siku moja ningekuwa na gari kama lile. Mama mwingine akajitokeza. Huyo mama alikuwa na shida sana, huku wanafukuzwa kwenye nyumba za kupanga kwa sababu hawana pesa za kodi. Kuna mara wanakuwa katika nyumba, nyumba inavuja, kuna wadudu. Ina maana maisha yao yalikuwa maisha ya chini sana. Walivyoona nyumba yao jamaa, wakatamani ile nyumba, wakajisemesha moyoni kwamba na mimi ningekuwa na nyumba kama ile, ile ni nyumba ya ndoto zangu. Naomba unifuate vizuri. Na mimi ningekuwa na nyumba kama ile, ile ni nyumba ya ndoto zangu. Huku huyu jamaa anaiona ile siyo nyumba, lakini kuna mama anayehangaika huku anasema ile ni nyumba ya ndoto zake katika maisha. Huku anaona ile gari haijamfaa, lakini kuna mdada ambaye anapita pale anasema ile ni gari ya ndoto zake katika maisha. Hapa kuna kitu nataka tujifunze. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni kwamba inabidi turidhike na kile tulichokuwa nacho. Kwa sababu ikiwa leo wewe unasema wewe ni mgonjwa, nataka nikuambie wapo wagonjwa zaidi yako. Ikiwa unasema wewe ni maskini fukara, nataka nikuonyeshe kwamba wako fukara zaidi yako. Kile ulichokuwa nacho ndicho cha kwako. Inabidi uridhike na kile ulicho. Na ukifanya hivyo hata Mungu atakubariki. Huyu jamaa maisha yake safi, lakini anatamani maisha ya mtu mwingine. Ni sawasawa na mtu ambaye ana baiskeli, lakini siku moja anatamani kuwa na pikipiki. Mtu ambaye ana pikipiki siku moja anatamani kuwa na gari. Mtu mwenye gari anatamani kuwa na ndege. Mtu mwenye ndege anatamani sijui awe na nini. Ina maana tamaa haimfikishi mtu afike mahali kwamba hapa nimefika. Tamaa inakuwa kwamba mtu anakuwa anatamani vitu, baada ya kupata kile anachokitamani anatamani kuwa na kingine zaidi ya kile. Kwa hiyo inakuwa kama pasua kichwa fulani hivi, kuliko kuishi maisha ya kupenda kuwa na kitu kwa sababu umekiona kinazidi kile ulichokuwa nacho. Uishi katika pressure, uishi katika maisha ya mawazo. Ni bora kuridhika na kile ulichokuwa nacho. Ikiwa wewe ni mgonjwa, mshukuru Mungu. Wako wagonjwa zaidi yako. Hujaona wagonjwa, unaweza ukamlaumu Mungu, unaweza ukamtukana Mungu, lakini huna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaumwa, walikuwa na shida. Baada ya kuona watu wenye shida zaidi yao, walipata faraja sana. Barikiwa mahali popote ulipo. Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Endelea kujifunza kutoka kwetu. Bye bye.